Maisha yetu Jehova. Nami ninaomba Mtakatifu watakatifu, mbegu hizi zinapoenda anguka zikaweze kuanguka kwenye udongo wenye rutuba. Ninakataa mbegu kuanguka kwenye njia. Ninakataa mbegu kuanguka kwenye miiba. Ninakataa mbegu kuanguka kwenye mawe katika jina la Yesu Kristo. Bali mbegu hii ikaanguke kwenye udongo wenye rutuba, ili mbegu ikaweze kuzaa matunda Bwana, ikazae 30, 60 hata na 100.
Yes. Yes.
Ni kwa ajili ya utukufu wako Jehova. Saidia watoto wako kuandaa mioyo yao, ili Baba yangu kaweze kuachilia mabadiliko.
Yes.
Tizama mwanamke Msamaria kisimani, aliweza kukutana na ukampatia maji ya uzima.
Yes.
Hakika maisha yake yalibadilika.
Ndio Yesu.
Aliwacha mtungi akakimbia kutangaza ukuu wako.
Oh yes.
Wacha Baba, kupitia neno lako utofauti ukapatikane Bwana, tukakimbie na kuacha vyote Bwana na kutangaza ukuu wako, tukatangaze matendo yako, tukatangaze wema wako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Yes. Hey.
Tupatie kukuabudu katika roho na kweli. Wacha mwaka huu Baba tukakuone, nasi pia tukakutafute katika roho na kweli, maana ulisema tunapokutafuta ni Mungu unayepatikana.
Yes. Yes, Lord. Ndio Baba.
Wewe si Mungu uliye mbali, bali ni Mungu uliye karibu.
Yes.
Tunakuhitaji, tunakukaribisha.
Ndio Yesu.
Karibu Roho Mtakatifu. Ninamwombea mtumishi wako, ukamfinike na damu yako takatifu, ukamzingire na kuta za moto Bwana.
Oh yes. Ndio Yesu.
Achilia mafuta mabichi, achilia nguvu zako Bwana, achilia uwepo wako Jehova.
Yes. Oh yes.
Asinene bali wewe Bwana, ni kwa ajili ya mioyo ya watu wako.
Oh yes.
Mchana wa leo Baba, tunakutarajia, tunakuhitaji na tunatamani kusikia kutoka kwako Bwana.
Ndio Yesu. Oh yes.
Usiruhusu tutoke jinsi tulivyoingia, bali tukatoke na wimbo mpya tukilitukuza na kulisifu jina lako takatifu.
Ndio Yesu. Oh yes.
Asante, maana hakuna aliye kama wewe.
Ndio Yesu.
Nazingira mahali hapa na kuta za moto, na uwepo wa Bwana na nguvu za Mungu zikashuke mahali hapa, ili adui asiweze kukaribia kuiba mawazo ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes.
Milango ya adui tunafunga katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tunaalika Roho wako Mtakatifu akachukua usukani. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walioketi tukaweze kusimama. Praise be to God. Happy New Year. Nimesema walioketi wakasimame. Those who are seated, let us arise on our feet. We want to give God a hand clap and glorify his name. Hiyo sifa tu ndio anahitaji. Tumshangilie Bwana kwa ukuu wake. Haleluya. Msaidie ukamwambie mwenzako Happy New Year 2025. Waliotoka sehemu za walikuwa kuna wale wamesafiri. We want to give God glory, we clap for our God kwa sababu amewaleta salama. Walienda na wamerudi. Mshangilie Bwana kwa Amen. Nataka tupigie wageni wetu makofi. Wale wamekaribia. Unaweza kuketi kwa hiyo kiti iliyo na mavuno. Hiyo kiti mwaka ulipoanza 2025, mtumishi wa Mungu pastor wetu senior pastor Joseph Odhiambo alisema ni mwaka wa mavuno. Sasa wewe mahali umeketi kuna vikapu. Oh, nasema there are baskets besides you, behind you and in front of you. Chunga jirani asiende na vikapu vyote. Na jirani ukitaka asiende na hizi vikapu zote, you must be steady. Hakuna kulala. Ukilala kikapu kitaenda.
Mama alilala, mtoto akabadilishwa. Sasa wewe kuwa alert, ni mwaka mwingine wa 20. Na mtumishi wa Mungu akasimama kwa madhabahu akasema ni mwaka wa mavuno. Nimesema ni mwaka wa mavuno. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Karibu kwa ibada ya siku ya leo. Bwana akutende mema, akuonekanie. Na kama ulikuja moyo wako ukiwa umekata tamaa, kuna jibu. Tunaposimama hapa, madhabahu haya yanajibu. Na jibu sisi hutoa kwa maombi. Naomba tu waimbaji wanipe wimbo maombi yangu yafike
Sitadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka tadharau kiu yangu, haja yangu
Sana tuwapigie makofi, maana Bwana anawapeleka level nyingine, na ujumbe wangu ni maombi. Haleluya. Na ni maombi tu itatufananisha na Mungu. Maombi tu ndio njia ya kuwasiliana na Mungu. Naongea na mtu kwamba ni mwaka wa maombi, ni mwaka wa kutafuta uso wa Bwana, maana wakati tutaomba tutabadilisha familia zetu, tutabadilisha nafsi zetu, tutabadilisha nchi yetu na taifa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu siku ya leo ni maombi. Haleluya. Mwambie jirani ni maombi. Kanisa hili tunategemea maombi, na siri ni maombi, na njia yetu tu ni maombi, na hatuna shortcut nyingine. Haleluya. Hakuna vitambara, hakuna maji, ni mwambie mwenzako ni maombi. Na tumeona maombi ikifanya kazi. Kwa hivyo nataka nikuambie ni kuomba. Tunaingia wiki ya kesho, ni wiki ya kuomba, ni wiki ya kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Mwambie jirani, nisaidie nisibaki nyuma. Ambia hiyo kichwa yako, nikumbuke nisibaki nyuma. Ambia hiyo miguu, nilete hapa nisibaki nyuma. Ni maombi. Hakuna njia nyingine. It is the only way we communicate through our God. It is through prayers. Mungu hatuwezi mpigia simu vile unaweza pigia Pastor Elizabeth. Ni njia ya maombi. You have to go on your knees. Lazima uombe. Lazima uombe. Maana neno linasema niiteni. Nimesema neno la Bwana linasema niiteni. Niiteni nami nitafanya nini? Mambo gani magumu?
Sio ya.
Wewe unaita nani? Haya, who are you calling? It is prayers. We are going to go before God. Tunaenda kuomba, maana haya maombi yanaenda kuwa kielelezo, yanaenda kukuonyesha njia. Yes, it has been declared it is a year of harvest. Lakini wewe kuvuna haya mavuno, you must seek the face of God. Ni lazima utafute uso wa Bwana. Ni lazima ujikane nafsi yako. Haleluya. Ni lazima ulilie haya madhabahu, maana yanajibu. Madhabahu yanajibu. A man can disappoint you. People can promise and never fulfill. But our God, Mungu wetu, anasema hata kama imekawia, Imekawia. Atatenda. Atatenda. As human beings we can promise and not fulfill. Tunaweza kukuahidi na tukakudisappoint. But who is God? And the goodness of our God, oh my Father, He doesn't look who we are, the position we hold. He qualifies those who have been disqualified by human beings. He does it exceedingly abundantly and above all. Yaani mahali mchungaji anaweza kukuangalia unakaa huko nyuma, lakini Mungu haangalii hivyo. Haleluya. Tunaenda kuingia wiki ya maombi, wiki ya vita, wiki ya kupambana. Yes, we have got our baskets. Ndio tumepata baraka zetu, lakini je, tutazilinda na nini? Mwambie rafiki maombi. Mwambie tutalinda na maombi. Inaenda kuwa approved through prayers. Unajua kuna watu anaweza pewa barua but unaambiwa it is not approved until that letter is written approved. Umepewa vikapu. Kwa hiyo vikapu kuandika approved ni maombi. Nimesema hakuna shortcut, ni maombi. Fungua nami kitabu cha Esther. Nataka tu ujue muhimu wa maombi, maana ni wiki tunaenda kuingia kwa maombi, tunaenda kutafuta uso wa Bwana. Na mimi napenda wewe na mimi sote tutafute uso wa Bwana. Haleluya, tusaidiane. Imesemekana wiki awamu hii ya kwanza tunaenda kuombea huduma. Haleluya. Si huduma tu ya Jesus Evangelical Jomvu, si huduma tu ya Jesus Evangelical, bali tunaenda kuombea huduma zote. Watumishi wa Mungu tuwainue mbele za Bwana. Tusikie kuna makrusedi mingi. Krusedi zitatusaidia kuleta watu katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ni wiki, kama mwenzako atalegea, msaidie. Haleluya. Kama atasikia kusahau, kama atakata tamaa, msaidie. Fungua nami kitabu cha Esther mlango wa 4, nikueleze tu kidogo umuhimu wa maombi. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza, tutaendelea pamoja. Basi Mordekai alipojua yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka. Hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. 3. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwepo msiba mkuu kwa Wayahudi na kufunga na kulia na kuomboleza. Weka mstari wa 3 alama. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malikia akahuzunika mno, akapelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumuondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Nimefika mstari wa 4. Haleluya. Habari mfalme Ahasuero akawa kuna mtu mbaya ambaye yuko karibu na yeye kila wakati anampa maneno. Mtu huyu aliitwa jina lake Hamani. Haleluya. Hamani aliona uchungu sana kwa sababu Esther alikuwa ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mfalme alikuwa anatafuta msichana ama malikia ambaye atachukua nafasi ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mjomba wa Esther anaitwa Mordekai. Akaweza kumwandaa Esther, akamwambia Esther kuna nafasi. Esther akapata kibali. Licha kwamba alikuwa ni Myahudi, licha kwamba alikuwa ni msichana yatima, licha kwamba alikuwa ni mtu asiyeweza kuingia pale, lakini mjombake ambaye alikuwa anaitwa Mordekai, aliyekuwa analinda lango, akamwambia kuja, Msichana yule akapata kibali akaingia pale. Vita vikaanza. Haleluya. Kazi imepatikana, vita vinaanza. Biashara inafunguliwa, vita vimeanza. Hamani akasema haiwezekani Wayahudi. Akatafuta kila sababu. Haleluya. Akasema Wayahudi hawa wauawe. Na kwa sababu mfalme, kuna watu husikizwa na mfalme. Kama vile boss, kuna watu humsikiza boss. Lakini leo nakubadilishia habari, hautaangamizwa, kazi haitaenda. Kama kuna wale wameshika mitani kwamba fulani ndio aweze kufanya hapa biashara, today the story is changing. Hallelujah, the story is changing. Hamani akamwambia, na ikatangazwa kila mahali kwa majimbo yote, wakasema Wayahudi wote wauawe. Lakini Wayahudi hawa hawakuwa na makosa. Shida ya Hamani ilikuwa ni Mordekai. Haleluya. Mwambie mtu kuna tu kitu kinafanya watu wana shida na wewe. Kuna kitu tu. Wewe si mbaya, lakini kuna kitu ndani yako kinaleta shida na wanadamu. Wakasema Wayahudi kwa niaba ya nani? Ya Mordekai. Haleluya. Kuna kitu uko nacho tu ndio kinasumbua watu. Wewe acha kupigana na watu kurudi mlisema nini? Kuna kitu ndani yako kisichokuwa cha kawaida. Hicho ndio kinasumbua watu. Haleluya. Wayahudi waliposikia tunaenda kuangamizwa kila mahali Wayahudi, mtu aliyezoea kukaa langoni na mshale, amezoea kuja yeye ndio analinda lile lango la mfalme, taking care of the palace. Siku hiyo alibadilisha. Haleluya. Siku hiyo alikuja kitofauti. Akasema kama ni nguo hizi za kiheshima zinafanya, naziweka kando, navalia mavazi mengine kwa sababu ya kukomboa. I must change. Mwambie mtu, change your garment, change your prayer style, change how you serve God. Huyu mtu walimzoea kuja na mshale na upanga. Siku ile wakaona mtu amejivika ananyenyekea. Manake mtu aliyevaa magunia anapopita watu wanasema ni mwenda wazimu, anapopita watu wanasema ni mdhaifu. Mtu akaingia na magunia, amevaa yale magunia na akapaza sauti kwa uchungu. Mungu anatafuta mtu atakayepasa sauti, atakayechoka na hiyo hali. And you raise your voice, you raise your voice. Oh my God, paza sauti ya uchungu, mlilie Bwana. Akaingia kitofauti, amezoea kukuja na kusurvey na ku hand over. Siku hiyo aliingia na kupasa sauti. Mlinzi ni mtu watu wanategemea aweke ulinzi, aweke security, lakini siku ile aliingia na kilio, kilio cha uchungu kikashtua watu. People were alert. Mwambie mtu mwaka huu you must be alert. Hakuna kukaa ovyo ovyo, hakuna kukaa ndee, hakuna kukaa kama mjinga mjinga kazini. You must have spiritual eyes. Unity. Hao watu wakawa na umoja, wakaambiana Wayahudi, no, no, no. Hakuna mmoja aliyetoroka akaenda kujificha, hakuna aliyekimbilia nchi nyingine, wakawa kule kwote. Na kwa sababu Esther yuko ndani ya palace, she was not aware, hakuwa anajua. Wakakimbia wakamwambia mjombako, hey, you are connector, anaitwa connector. Hey, yule mtu aliyekusaidia ukaingia kwa palace yuko pale na magunia na amejipaka majivu. Why? Esther akashtuka, mjombangu amekuja kuleta aibu. Akatafuta nguo akapeleka. Mordekai hakukubali. Ni saa usikubali mkate, tafuta bakery. Ni saa utoke kwa comfort zone. Wacha watu wanakuhurumia, wanakupa vitu ambavyo havikusaidii. Ati ndugu yangu ananitumianga 1000, si akupe pesa ufanye biashara. Oh, kataa maisha ya comfort zone. You want a permanent solution. Ati mimi unajua yule anaongea kwa Mimi ni anti yangu, toka katika hiyo akili. Kama ni anti yako, ni akusongeze, ujitegemee. Let them teach you how to fish, not to give you the fish. Hallelujah. Akapelekewa nguo, akaambiwa hizi hapa. Akasema, Esther, kama unaona aibu ya saizi, mimi naona kusolve problem ya baadaye, kukomboa nafsi za watu wengi. Wacha kuitwa na boss kando, anakuweka kwa box na unaumiza kampuni nzima. Ni saa ya kumwambia no. Haya, yani anakuweka kwa box na hongo, naona kubali. Mordekai alipopewa hilo vazi alisema no. Nisomee hapo mtu wa Mungu. Alisema sitaki, hakukubali. Nitavaa hili vazi nifiche aibu ya sasa. Je, Wayahudi wengine? Haleluya. Mwambie mtu ni maombi. Haleluya. Nisomee hapo.
Na wakati kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya gunia na majivu.
Oh yes.
Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malikia akahuzunika mno, akapelekea Mordekai mavazi ili amvika na kumwondolea gunia lake, lakini yeye asikubali.
Mwambie mtu hutakubali uumize wengine. Kuna vitu hautakubaliana navyo, kisha wale walio nje nyuma yako wakaweze kuumia. Akasema, je, mimi nimefika hapa na mavazi ya gunia, kuna Wayahudi huko tumewawacha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu you must move from your comfort zone. Hey, Mama Salama njoo hapa nikueleze washiriki wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanijibu. Wewe niambie alafu niambie Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaenda ibada. Amina. Sasa kama mnaenda ibada dada, mko kwa mfungo, nikumbuke. Wayahudi wote walikuwa wanatafuta uso wa Bwana. Mama Suzana, Bwana Yesu asifiwe. Nakuona washuka hivi, tunaenda ibada, nikumbuke. Si wakati wa kuambia wenzako nikumbuke. You must go on your knees. We usually say unity, umoja, collectively. Kila mtu anasukuma yake. Mama Susan akikanyaga mapepo wanne, Pauline anakanyaga watatu, mwingine kanusu pepo. Vipepo vyote vinaangamia. Lakini wewe wenzako ndio mwenda. Nikumbuke. Mwambie mwenzako toka katika hiyo hali ya kukumbukwa kumbukwa. Toka. Wewe kuchokumbuke pia watu. Kuchotafute uso wa Bwana. Wote kulikuwa watu wote Wayahudi wanalia, wanaomboleza. Tena mtu anakupanda anasema ndio mwatoka ibada. Oh, imekuwaje? Nani amehubiri? Oh, Kioko, Pastor Kioko. Mungu akusaidie. Mimi na mimi nitatafuta kama mimi. Sitaangalia baba yenu. Manake baba yenu akiamua kufunga, anaweza enda mpaka ukamuuliza ulisahau kuna chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unategemea ya watu. Hawa Wayahudi wote walikusanyika wakajua, hata kama mimi nitanena kuhusu hili, mwenzangu anene kuhusu hili. Kama nitafanya hili, kwa sababu tunaingia ulimwengu wa vita. Niendelea kunisomea mstari wa 5. Ilibidi Esther ajue si salama. Mjomba amekataa nguo na ni suti hiyo, wajue imetoka katika palace, ikulu. Nisomee. Haleluya.
Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, Aliyemwagiza mhudumu Esta akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo haya na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoyaahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria mmoja wake ni kwamba auawe, asipokuwa yeye ambaye mfalme amemnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akamwagiza awapelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi wa Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada wa wokovu wa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe ukuujia mfalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, wakafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Amina. Amina. Tumefika mstari wa 16. Haleluya. Kitu kinachonipendeza na huyu Malkia Esther, ndiyo yeye alijua ashafanyika mke wa mfalme, yaani yeye ndio malkia, the first lady. Haleluya, the queen. Lakini alipoona si kwema, ndio yeye ako na walinzi mpaka wengine wanampepea. Haleluya. Alisema tu neno moja, nenda mkawakusanye wote, tutafunga na kuomba. Hata mimi huku palace, hata mimi, hata kama kuna majuice zinapita tu Del Monte, zinaitwaje hizo juice? Passion zinakuja. Hiyo ya mixed way inaitwaje? Cocktail. Naenda kufunga na kuomba. You can't fight on a full stomach. Huwezi pigana vita tumbo kama limejaa. Aliyejaa tumbo na alale. Mwambie mwenzako ukishiba nenda ulale. We are going to fight the devil on an empty stomach. Ili uwe mwepesi. Yaani wewe umeshindilia inaitwa mdokoi yote. Ukaeka na sijui nini. Mokimo ndani. Kama ni wa Western umepiga sima na mrenda. Hiyo mbio ni ngumu. Watu watakuwa wanakimbia na wewe unasikia kinaitwaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwamba Esther kulikuwa na buffet, yaani kuna majaribu utapata.
Ni wiki unaweza ambiwa kikazi uende mahali na kuna buffet. Hapo ndio tutajua unapenda Mungu. Unaangalia hivyo visausage jameni, na unasema ni Januari. Unaangalia vile vyakula vinakuangalia, unasema ni Januari. Unatazama huku unasema hakuna mshiriki. Hiyo ni majaribu, usikubali. We are going to fight the devil on our empty stomach. Tunaenda kupigana vita kama tumbo halijajaa, ili tuweze kukimbia, ili tuweze kuenda mwendo mrefu. Tunaweza kosa chakula ya leo ya kesho, lakini mafanikio ya baadaye yawe makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Esther akasema mimi na wajakazi wangu. Manake obvious Malkia akiingia, si anaingia na watu wake. Hata si ni msemo wewe pia unajua. President, sijasema president wa hapa. Haleluya. Akiingia anaingia na watu. Sasa unaona kwa sababu alisema mimi na wajakazi wangu, kumaanisha wale wajakazi walikuwa wagani? Wayahudi. Akasema hata kama vyakula vitapita, hata kama kutaandaliwa, pia sisi tunaenda kuzama, tunaenda kutafuta uso wa Bwana. Maana ili kwa niaba ya Wayahudi wengine, kwa niaba ya Destiny Connector wake, Destiny Connector wako. Haleluya. Tutazama kwa ajili ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Tutazama kwa ajili ya watoto wetu, kizazi. Usiseme, unaona nataka nikupe hii lugha. Licha kwamba Esther alikuwa hayuko hatarini, lakini alisema nitaomba. Usiseme mimi sina mtoto wa youth. Tutaomba sote. Tutazama sote. Usiseme mimi hata sina huduma, si hata mimi si mwimbaji. Tutazama sote kwa maombi, tukatafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyo, malkia huyo akanipendeza, maana akajua yes, nina security, yes, ninaangaliwa. Saa inafika mpendwa, utoke kwa comfort zone. Wacha kuangalia ati nina kazi, unafikiria ni kazi na kulisha, ni neema ya Bwana. Wacha kuangalia hiyo biashara, unasema hii biashara. Maana kuna mama mmoja siku ile alitoka comfort zone, alipata Samueli wake. Haleluya. Mama huyu anaitwa Hana. Hana akawa anapendwa sana na mumewe, kiasi anampa matoleo ya juu kumshinda mwenzake Penina. Siku ile alikanyagwa. Haleluya. Siku ile wamama muko mpaka upimiwe pesa na ulizwe njoo pige hesabu. Hiyo siku ndio utatoka nje, ukatafute biashara yako, ukatafute kazi yako. Unaambiwa andika mpaka kitunguu litumia robo. Yaani mpaka unaandika kitunguu 1/4. Imagine. Hiyo siku ndio utachoka na kukaa hapo kwa baraza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ndio utachoka na utasema hata kama ni njugu nauza. Wamama hujanisikia. Kumbe 2025 bado tunataka. Hiyo siku utachoka Joan kumwambia kila siku Pastor Elizabeth, Pastor Elizabeth unga. Utafuata Pastor Elizabeth na unasema niko na biashara hii na inaweza ni gharimu hii na nataka unipatie pesa hii ya capital. Hautaomba unga. Hautaomba unga. Yaani utaomba biashara. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile utachoka na hiyo hali ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali inakufikisha mahali unaamua hata na mimi nitafanya hata kama ni kinyume cha sheria, lakini I must get this. You must get tired of your situation. Wewe si mimi. Wajua wanasema kiatu unapovaa wewe ndio unajua kama kiatu kinakufinya, si ndio? Watu wanaweza kuwa wanacheka, hakuna kitu kibaya kama kiatu kinakufinya. Yaani watu wanacheka, watu wanafurahia, lakini wewe kuna uchungu unasikia kwamba kiatu inakufinya. Haleluya. Ukichoka na hiyo hali utafanya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mabadiliko Hapa utafute uso wa Bwana, uiname kwa maombi, uelekeze hoja zako kwa Mungu. Hana alienda na akaomba tofauti na vile ameomba miaka zote, akalia mbele za Bwana. Nakwambia Hana alipoenda hata mumewe hakujua ameenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hana alienda kama yeye na akatafuta uso, akalia mpaka mchungaji akamwambia utalewa mpaka lini? Nataka mama ambaye atazama hapa, nataka mzee ambaye atazama, nataka kijana ambaye atazama hapa, na watu waseme hatujaiona kijana akiomba hivi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hizi vyombo usiwe na wasiwasi, Yesu alihubiri bila vyombo. Nataka kijana atazama hapa, atatafuta uso wa Bwana, aonekane amechanganyikiwa. Waseme nasema huyu kijana naye ameslay, ametupa bao, kumbe anajua kila anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukichoka na hiyo hali, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku nilichoka na lift. Haleluya. Lift ya baba yenu. Hiyo siku ndio niliambia Mungu nipe gari. Maana ananiambia njoo Mwembe. Naenda Mwembe, anasema songea huku. Nasongea. Wapi? Niliangalia nikasema Mungu, hii iwe ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema simama posta kweli, nikasimama posta na niko na mizigo. Akasema usiku kuona nimekuja hivi na wali. Nikakata kata na wali. Sasa wewe umechelewa, nimerudi hivi. Hiyo siku nikasema, wajua mpaka ufinywe finywe, mpaka watu wakufinye finye ndipo ufikie destiny yako. Comfort zone hautaenda. Tukizoea kukwambia, waona ukizoea kumuita kijana baba, baba, kababa. Mwambie mwenzako mpaka umsukesuke ndiye ajue I must be a responsible person. Kama unaishi kwa watu, haleluya, sisi tulivyoona, lazima unyimwe hiyo Blue Band iwekwe kwa fridge, iwe ifreeze, huwezi paka ndio ujue hapa lazima nitafute. Lakini ukiishi kwa watu, wewe unaamka unakula sausage za watu, unapaka Blue Band, unalala, unawasha feni, unaweka miguu juu. My friend, jua uko hatarini, utaishi hapo sana. Wanasema wewe niko kwa angoli yangu saa hii ni miaka 8. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uambiwe, usiguze hii, usiguze hii, utaanza kuraise antenna, things are not fine. But wewe umekaa tu unaambiwa, chukua ile, wanakuachia mpaka wanakuambia hii utafanyia hii, hutafunguka. Landlord lazima akusukesuke ndio uanze kufikiria kutafuta mawe ya kujenga yako. Hujanisikia? Akuje tu, ndio umemlipa rent. Mmoja akanishuhudia. Umemlipa rent, anakuambia hawa watoto wako mbona wanapita pita hapa? Hiyo jua unaanza kwenda kwa nyumba ya na unaenda na magoti. Lakini ukiishi landlord akija anasema ni mzuri, hata utanipokelea rent. Jua. Lakini antena ikianza kukataa, jua ni mawe na simiti, naanza niende nianze kuangalia maploti, nihame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Himizo langu ni kwamba yoyote tukafungua mwaka na kitabu cha Isaiah 35. Kwa hivyo nisomee mstari wa 3. Tulisoma kitabu cha Isaiah mlango wa 33, 35 mstari wa kwanza hadi 5. Na mimi nataka tu nisomee mstari wa 3.
Isaya 35 mstari wa 3 unasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
Amen. Rudia tena.
Isaya 35 mstari wa 3 unasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
Mikono iliyo si Bwana atakutia nguvu. Na magoti yanayolegea Bwana ataifanya kuwa amukusikie. Nyinyi ni wanafunzi wa Ngapi hao? Syllabus haingii. Hebu warudie wasikie. Nataka utoke na hii. Mikono iliyolegea Bwana ataitia nguvu. Magoti.
Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
Unajua mikono yetu hii siku zote tutamuinulia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani we are surrendering all to Jesus. Hallelujah. Wakati ukisikia mtenda kazi praise and worship anasema inua mikono, which means tuna surrender before the Lord. Lakini kuna wenzetu, kuna watu shetani anawanenea mpaka anaona haina haja ya kuinua mikono tena. Shetani ashindwe. Lakini wakati Musa alipokuwa akiinua mikono, wana wa Israeli walikuwa wanapata ushindi. Na kuna wakati ilifika waliweza hata kumshikilia hiyo mikono. Nataka uwe utashikilia mwenzako, utashikilia huyo dada, utashikilia huyo ndugu, ili mikono yake isiwe dhaifu. Na wanasema magoti yasilegee. Magoti haya tutapiga mbele za Bwana. We will worship our God. Tutakuwa tunapiga magoti, na nakuombea sana Bwana ayatie hayo magoti nguvu. Usifike mahali ukakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ya nyuma. Haleluya. Napenda sana saa zingine nikitembea unaangalia. Ukiangalia ndege sijaiona side mirror. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali inaenda inapaa juu na inaenda mwendo, hahitaji kuona yaliyo nyuma. Lakini dereva wa gari akiendesha saa yote anaangalia nini? Side mirror anaangalia, kwa sababu anatumia barabara na anaangalia walio nyuma. Lakini ndege, si Mungu akuinue kiwango cha kwamba hauangalii, ule upepo hauwezi stahimili side mirror. Na hiyo anajua hiyo laini ameichukua, hakuna mtu atakutana. Anajua hakuna mtu. Wajua wewe ukiwa mtu wa kusema unajua tumesema tunaenda kuombea huduma. We say God first. Hii wiki, siku ya kesho Monday ni utakaso, Tuesday ni utakaso, Wednesday Mungu mwambie Mungu akufunulie ni kitu gani unataka kufanya kwa nyumba ya Bwana. Unataka kutumika kwa njia gani? Na sasa wewe kwa sababu ni ndege, aeroplane, sisemi ndege mnyama, unajua kuna ndege aina mbili. Haleluya. Hautaangalia ya nyuma, hautaangalia makwazo, hautaangalia kule ulitoka kwamba wajua nilikuwa mwimbaji, lakini nikikumbuka ukiwa aeroplane wewe unaenda juu na unajua hakuna jam. I'm going kama mimi, sitakutana na mtu wa kunizuia. Nasema unajua sina kitu cha kunizuia, sihitaji side mirror wala kuangalia wamama, wazee, watu watasema nini. Huyo ni anayetumia barabara hii iliyojaa majani. Lakini ndege ikienda, na sijasikia ati wamekutana wanapigiana horn na mwingine huko juu. Kwa kipindi nimeanza kunemeshwa kutumia ndege. Lakini sasa wewe kwa sababu unataka kutumia barabara na gari, lazima ufanyie mwenzako, hey, bibi Mr. Baraza, mimi naenda. Wewe unamaanisha na unaenda. Na unajua njia yako haina jam, haina walio nyuma, na unasema nimefocus na ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 14 hadi 21. Ujue kwamba kuna vitu vimekuwa havijakamilika. Leo nataka ujaribu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ujaribu kufunga na kuomba.
Mathayo 17 mstari wa 14. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, unirehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingine majini.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasimweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kisasi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje la haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anapenda kukwea milimani, kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtoto alipoletwa alikuwa ana kifafa. Anaanguka wapi? Kwa maji, anaanguka kwa moto. Leo nataka kukataa. Kuna watu wajua moto ni kitu inaunguza, inateketeza. Shetani ashindwe. Maji ni kitu inapeleka. Yaani wewe ukianza tu kitu, maji ishapeleka. Shetani ashindwe. Ama kinaingia kwa moto, kinafanya nini? Kinateketeza, kinaungua. Unasikia Leo nataka nikwambie, jaribu kusali, kufunga na kuomba. Ndio. Mimi sitaki kukudanganya kwa sababu sina formula nyingine. Nasema kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto alikuwa hata akipelekwa, imani ya wazazi wake, mara ameanguka. Hiyo kifafa imemsumbua. Kifafa ni mtu anaanguka, baadaye baada ya muda anafanya nini? Anainuka tena, anakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kuna vitu unapotea tu hivi, watu wanakuona tena umetokelezea. Shetani ashindi. Tunakataa biashara ya kifafa. Kataa ndoa ya kifafa. Tunakataa kazi ya kifafa. Tunakataa katika jina la Yesu.
Nakataa.
Tunakataa huduma ya kifafa.
Kataa.
Yaani mtu anakuwa tu mtu mzuri, ameanza vizuri, amejitolea kwenda, anaimba kwa ushirika, anaimba kwa ibada ya katikati, kisha kifafa kinakuja. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Anajitolea, anasema mwaka huu mimi nataka nifanye hiki, nifanye hiki. Waona unaweza enda biashara, waulize wafanyi biashara, waulize huyo dada Mama Manu, atakwambia inataka kustahimili na kuomba. Nakumbuka nikimwona akianza biashara, kabla hata hatujajuana vizuri, tukiishi pamoja, alikuwa anatoka na kikapu yake kwenda kuzungusha. Muulize, naongea ushuhuda ulio hai. Bwana Yesu asifiwe. Namuona na kikapu nikasema, huyu anaenda wapi? Kama ningekuwa mimi ningechoka. Saa zingine hizo soko wanaenda, unafika tu soko hivi, mvua inaanza, wow, hiyo siku uuzi, unarudi. Lakini kesho tena ati wewe umeweka njugu tu. Kuna dada alitoa ushuhuda hapa mwaka ukianza, akasema tulikuwa na biashara huko chini. Wapendwa, nilifungua duka wiki ngapi? 3. Hata mtu kuja kuangalia tu aseme una peremende, una maziwa, sikuona. Nafungua jioni inafika. Huyo dada ana ushuhuda wetu mkubwa, yule alikuja hapo pastor, akasema anaitwa Mama Ryan, na kwa jirani kuna jam. Sasa nikawa kusaidia change. Shetani ashindwe. Nikawa yani wakikosa change ndio naona una change. Lakini sikukata tamaa. Asubuhi saa 10:30 niko hapo. Ipo siku nilikuwa nashuhudia watu. Mnunuzi wa kwanza. Hii ni ushuhuda ulio hai. Mnunuzi wa kwanza nikaona akakuja sasa ule mwenzangu kwa sababu ana Anajua customer wote ni wake, anafungua vile anataka. Sasa huyo mnunuzi alipokuja, bahati mzuri huyo ikawa amefungua na ametoka. Huyo akagonga akagonga kaunta, unajua unasikia kwa jirani. Akaja kwangu, nipe mkate, nakupa ushuhuda ulio hai, usikate tamaa. Mkate huo uliponunuliwa, Bwana Yesu asifiwe. Nakupa ushuhuda ulio hai. Mkate ukanunuliwa, nikaona nimeuza mkate kidogo. Naona huyo dada alikuwa dada wa kazi. Naona huyo dada na tajiri wake ndio hao wanakuja, nasema sikuregesha change vizuri ama kumeendaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio hao, ndio hao. Aya, huyo mama akasimama akasema, nipe pesa yangu, chukua mkate wako. Mkate ni mbaya. Una nini? Sikutaka anunue hapa, nishamkataza asinunue hapa. Oh. Nikachukua mkate wangu vizuri, lakini kwa moyo nikasema nimeonja hata kama imerudi nimeionja. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, tenda mema, kuna kesho. Huo mkate kweli huyo dada aliuregesha, na mimi nikaregesha pesa, sikusikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tukaishi miaka ya kutoka kwa duka ikawa ilifika, nikatoka na nikawa mimi nasimamia mahali kwa kazi kwa shule. Sasa huyo jirani akaniambia, nina mwenzangu ni mwalimu mzuri sana, na walimu usiende kumwambia. Nina mwenzangu na ni mwalimu mzuri sana. Mwambie alete karatasi. Akaleta siku ya kwanza, akaambiwa kuna head teacher madam hayuko. Akarudi tena anaambiwa madam hayuko. Sasa yule dada alipoongea head teacher akamwambia leo yuko. Akaingia hivi akisema, hujambo? Nasema sijambo. Ni wewe. Mimi nilikuwa nimpe kazi ili aone utukufu wa Mungu, lakini alienda kabisa. Nikamwambia subiri pale upelekwe interview. Sikumuona. Tukaishi miaka, lakini mwaka jana nilimpigania apate kazi ili ajue. Ili ajue. Nikang'ang'ana, bodi ikawa inaniambia hapana, unajua tunaangalia nini, anasema tuchukue huyu. Walipomchukua nikawaambia, nikawapa hiyo ushuhuda, wakasema una moyo mkubwa, tenda tu mema, usilipize kisasi. Kisasi ni ya Mungu, kisasi mwachie Mungu, usilipe mabaya kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anakwea mlimani kuomba, akirudi, hata siku ya kuwekwa kwamba anaenda kusulubiwa, wale askari badala wapate walimuuliza yeye mwenyewe. Ukiwa umejificha na umejiweka katika maombi, adui wako utakutana nao na utaslip kwa mikono yao tu. Utaslip badala ya ukutane na mabaya, utakutana na mema, utaona ukuu wa Mungu. Maana ukiendelea kusoma Mordekai badala ya kwamba atundikwe mtini na Wayahudi wauawe, aliyepanga njama, God turned over. Mungu alibadilisha story. Na huyu Esther kumbe alikuwa malikia ambaye ni malikia, lakini kumbe hajapata approval. Nisomee mstari, mlango wa 5 mstari 1 nikimalizia. Kumbe kuna vitu hatujapata approval kwa sababu hatujazama. Haleluya. Sikia huo mlango wa 5 mstari wa 1 kitabu cha Esther. Huyu alikuwa ni malikia tu, malikia jina. Wajua unaweza kuona nafasi, unafanya kazi na pesa hazina maana. Today nataka tuje kuanzia wiki ya kesho tuweke approval. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ikawa siku ya tatu, Esta akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya kifalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaiguza ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Na ni haja gani ulio nayo?
Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme akiona vyema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyowaandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Ndivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta.
Haleluya. Utaenda kusoma hiyo, ni assignment, tutamark Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Hata next tuko hapa kuanzia siku ya Tuesday. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa hajawahi pata ile mfalme amuone na amheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na amrecognize kama mke wake malikia. Lakini baada ya maombi, haleluya, baada ya maombi, kumbe kulikuwa na vazi la Uyahudi ya uyatima la umasikini limefika huyo dada. Yaani yeye ni malkia, lakini hakuna siku mfalme akaona. Siku ile mfalme alimuona, sura ikabadilika. Akasema, akamnyoshea, akawa tayari, akasema hata kama ni nusu, haleluya, nusu ya ufalme nitakupatia. Wajua nusu ya ufalme inamaanisha nini? Wana right same, yani wana shares 50-50. Bwana Yesu asifiwe. Wajua Vashti hakuwa na shares 50-50. Ndiposa walipomshauri mfalme kwamba mwanamke huyo ameandaa karamu, wewe ukiwa na karamu na amekufanyia kiburi, muondoe. Mfalme aliweza kuondoa nani? Huyo Vashti, akamwambia toka, you are no longer here. Wakamtoa palace. Lakini nusu ya ufalme kumaanisha she has also 50 shares. Yaani maamuzi yake na mfalme yanafanana. Kwa hivyo mfalme akimwambia leo utoka wewe si malkia, anamwambia sitatoka, kwa sababu pia wana nusu kwa si serikali ya nusu mkate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama haikuwa ni maombi ilifanya, haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale wafalme wa kitambo walikuwa wanategemea washauri wao. Mshauri ana powers kushinda mke wake. Si wewe mama, Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali. Na atakapokupa kibali usianze kuleta kidomo. Nenda polepole. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama wamelia sana kwa ndoa kwa sababu hawezi fanya maamuzi. Inafanyiwanga wapi? Wapi? Wewe unajua yako inafanyiwanga wapi? Hata mimi najua yako. Na sasa ile umejua kuwa siria. Yaani wewe unakuja na unaambia ehe, kuanzia leo yako inafanyiwa wapi? Haleluya. Mahali huko tu inafanyiwa maamuzi huko. Unaambiwa mama amesema. Sijasema mama. Unaambiwa wamesema. Si Mungu akupe hiyo kibali. Wamama, Mungu si akupe kibali. Lakini hiyo kibali itakapokuja usiitumie vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na hekima. Mungu akujaze hekima. Bwana Yesu asifiwe. Esther akapata kibali kwa njia ya kufunga na kuomba. Yesu alipokutana na huyo wa kifafa, aliwaambia wanafunzi wake, vingine havitoki ila kwa njia ya kusali na kufunga. Si uje utafute uso wa Bwana, mtoto wa Mungu. Mungu akujalie nafasi kuanzia tutakuwa hapa Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tuko hapa. Hata siku moja, hata kama utaona kazini mimi natolewa kuchelewa, wacha tukuone wazimu wa anga. Haleluya. Wacha tuone uchizi wa anga. Kuja saa ile watu wanatoka, hii ni nyumba ya babako, piga magoti, sema na Bwana. Mbingu umewakilisha ulifika revival. Mbingu imewakilisha ulifika. Hata kama utapata anayefunga mlango, utamwambia fungua kidogo. Si hapa ni kwa babako, ni kwa Mungu wako. Una uhuru. Wajua kuna mahali unaweza wekewa sheria, lakini hii ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Njoo uongee na Bwana. Njoo umuite Mungu kwa hii madhabahu. Mungu ameinua watumishi wa Mungu, watakuwa hapa siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kuanzia saa 11. Tutakuwa na revival hapa.
Si umjaribu Mungu kwa hii. Usiseme mimi si mimi nina kazi. Labda uko na kazi na hii pesa unayopata unaona haina manufaa. Nimesema Esther alikuwa malkia, lakini ilikuwa huo malkia haumfanyii kazi mpaka alivyofunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Nyumbani utaenda kusoma Philippians chapter 4 verse 6 na usome pia Matthew chapter 21 verse 22. Chochote unachoomba kwa njia ya kusali, Bwana atakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Mnakuombea sana, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, ukumbuke ufike hapa revival, na pia Mungu akutie nguvu ili watu wanapo